Katiba wa Tanzania kuhusiana na ripoti hizo mbili.
International na Human Rights Watch yanaishutumu serikali ya Tanzania kwa kukandamiza vyombo vya habari, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na hata wanasiasa nchini humo. Katika ripoti yao mpya iliyotolewa leo mjini Nairobi, mashirika hayo yanasema yamefikia hitimisho hilo baada ya mahojiano na waandishi wa habari 80, waandishi wa blogu, wanasheria, wawakilishi wa asasi zisizo za kiserikali, wanachama wa vyama vya siasa na hata maafisa wa serikali ya Tanzania ili kujiridhisha jinsi serikali ya Rais John Magufuli inavyonyanyasa waandishi wa habari na wanasiasa ambao walikuwa wanatekeleza haki yao ya uhuru wa kujieleza na kushiriki. Mwandishi wetu Hubbah Abdi wa Nairobi anatuarifu zaidi.
Serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Rais John Magufuli umeshutumiwa vikali katika ripoti iliyotolewa leo na mashirika ya Amnesty International na Human Rights Watch dhidi ya ukandamizaji unaoendelea kuongezeka kwa vyombo vya habari, watetezi wa haki za kibinadamu na vyama vya upinzani tangu mwaka 2015.
He was questioned about sedition. That is what he had written.
Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kuzinduliwa kwa ripoti hiyo, mtafiti wa shirika la kimataifa la Amnesty Ronald Ebole amesema ripoti hizo zinaonyesha jinsi mamlaka ya Tanzania ilivyokiuka haki ya uhuru wa kujieleza, uhuru wa kushirikiana na uhuru wa vyombo vya habari.
Hizi zote mbili zinaelezea kwamba serikali ya Rais John Magufuli imepitisha au kutumia sheria nyingi zinazozuia uandishi huru wa habari na kuminya kwa kiasi kikubwa sana shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali.
Ripoti aidha inaeleza jinsi serikali ilivyofunga baadhi ya vyombo vya habari kwa kuandika maudhui yaliyoonekana kukosoa serikali.
Tangu mwaka wa 2015 tumeona kwamba kumeongezeka udhibiti wa kupiga marufuku na kusimamisha kwa muda magazeti yapatayo angalau matano yaliyoandika habari zilizoonekana na ni za kukosoa serikali. Magazeti hayo ni pamoja na gazeti kubwa la Tanzania la Citizen.
Mbunge wa Kigoma mjini Tanzania anaelezea kuwa taifa la Tanzania linapitia wakati mgumu sana kuhusiana na masuala ya haki.
Wanasiasa wengi sana na mashtaka mbalimbali yanayoitwa mashtaka ya uchochezi kwa sababu ya shughuli zao halali kabisa za kisiasa. Mimi binafsi nina kesi ya uchochezi kwa sababu nilipaza sauti kuhusiana na mauaji ya wananchi yaliyofanywa katika wilaya ya Uvinza katika mkoa wa Kigoma.
Sera na matukio kandamizi yanadaiwa kunyamazisha vyombo vya habari na kuzidisha hofu kwa wenye kupaza sauti, hasa tangu kukamatwa kwa mwandishi wa habari za uchunguzi nchini Tanzania Eric Kabendera.
Ni wazi kwamba mazingira hivi sasa ni magumu kwa waandishi wa habari. Ni wazi kwamba hivi sasa kazi ya uandishi wa habari na cheo cha uhariri vimekuwa ni vitu ambavyo si vya kukimbilia. Wahariri ni watu ambao sasa hivi familia zao zinajiuliza kila siku kama siku inayofuata watakuwa bado wako kazini au chombo hakitafungiwa na kadhalika.
Dunia haipaswi kukaa kimya kuona ni namna gani ambavyo serikali ya Rais John Pombe Magufuli inaendelea kukandamiza haki za watu, kuminya demokrasia, kuvunja vunja misingi ya kidemokrasia katika nchi yetu na kutishia waandishi wa habari.
Ikiwa bado ni mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa Tanzania kufanyika, mashirika ya Amnesty na Human Rights Watch yanaitaka serikali kuonesha nia ya kulinda uhuru wa kujieleza kama inavyolindwa katika katiba. Hubbah Abdi, V.O.A, Nairobi.
Juhudi zetu za kupata maafisa wa serikali ya Tanzania kujibu tuhuma hizo bado hazijafanikiwa. Anaanza wiki hii akiwa na nguvu mpya za kisiasa kufuatia kuuliwa kwa kiongozi wa kundi la kigaidi la Islamic State Abu Bakr al-Baghdadi siku ya